Hivyo ndo unanifanyianga eh?
Si ndio? Sasa kama mimi ndo napendwa, eh?
Hivyo hebu toa hii panty. Ndio, toa hii panty. Toa panty.
Achana na
Toa maji inamaanisha nini wewe?
Ngoja.
Nitaua mtu.
Ngoja.
Nitaua.
Ngojea.
Shika mkebe yako.
Yaani hadi unabaiwa smartphone mimi nikitumia tulituli wewe.
Ah, ah, tulia.
Si pole.
Rafiki yangu na unanifanyia hivyo. Wewe ni rafiki yangu na unanifanyia hivyo.
Ah, tulia, tulia, tulia.
Surely wewe ni rafiki yangu na unanifanyia hivyo.
Tulia.
Niache.
Raf.
Mapema.
Nini? Ako na shida?
So nini kiasi, ako na shida kiasi.
Lucy.
Sitakata.
Lucy.
Hello guys, ni Raf hapa, tuko ndani ya Thee Raf Show. Ah, kando yangu niko na warembo wawili kama vile mnavyowaona. Nimewaokota tuko njiani, nikaamua tu niwalete hapa kwa hii breeze, tukule breeze pamoja na wao. Nikiwa hoji mbili tatu tujue wako related kiaje, yeah, vitu kama hizo. So mnajua vitu zenye tunafanyanga. So guys, thank you so much for your support manze, tunaelekea 20K subscribers. Tumebakisha kamoja tufikishe 17, 100, I mean 100 subscribers tufikishe 17K subscribers. So I think by hii January ikienda kuisha tutakuwa tumefikisha ngiri mbao, na nawashukuru sana kwa wenye wana watch hizi video zetu, wana share. So leo tuko hapa na warembo wawili. Mnashangaa mbona tu hamuoni boy, lakini ngoja tu guess tu. Hizi vitu tuna guessing tu, tunaangalia kama maybe wana date, labda wao wenyewe wana date ama kila mtu ako na mtu wake. Tuweze kucall machali zao hapa hivi tujue kama wanachezwa au ni wao wanajidate wenyewe. So mambo vipi?
Poa sana kabisa.
Uko fresh? Mambo?
Poa sana.
Uko poa?
Kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Lucy.
Lucy. Na wewe?
Naitwa Fani.
Fanny. Lucy na Fanny. So Lucy, how are you related nyinyi wawili? Najua nimewapata kule but singeweza waongelesha hiyo time nimewapata. Nimeamua tu niwalete hapa mahali kuko cool. Niweze nikawauliza hizi maswali. Ni mambo na interview tu kiasi, tunaulizana tu mambo na maswali ya relationship kitu kama hiyo. Si mko sawa na
Huna shida.
mko sawa? So nyinyi mko related aje? Unajua maybe unajua saizi rainbow family iko. Si ni kweli?
Mhm.
Sasa maybe nyinyi ma rainbow family ama labda kuna wenye anapenda hiyo kitu, kuna wenye hawapendi. Sasa sijui nyinyi ni rainbow family ama
No. Best friends.
au nyinyi marafiki?
Yeah.
Marafiki kwa muda gani? Marafiki wa labda mmejuana tu juzi juzi hapa.
Mm-mm. Tumejuana like 2 years ago.
2 years.
Yeah.
Oh, tuko 2023. Ndio tumeanza 2023.
Three.
Yeah.
So tuseme 2020 hapo.
Yes.
Okay. So umesema wewe ni Lucy na wewe ni Fanny. Wewe Lucy uko na mtu?
Yeah, married.
Married? Kapi pete hatuoni?
Ndoi.
Oh. Unajua kuna wenye wanasemaga niko married lakini sioni, hatuoni pete.
Yeah, married.
So uko married. Kwa ndoa uko na miaka ngapi kwa hiyo ndoa yako?
Mhm. 7 months.
7 months kwa hiyo ndoa yako.
Yeah. Yeah.
Oh, ndio sasa ni mpya.
Ni mpya sasa.
Si sasa mnapendana sana.
Sana tena sana.
Nasema bwana anakupea ama wewe ndo unapea bwana vizuri.
Tunapeana tu. Mm.
Napeana.
Eh.
Na wewe je? Wewe nawe are you dating?
Siko married lakini niko na date.
Una date? Lakini hauko married.
Ni siko married.
Kwa una plan lini?
Ah, hata hii mwaka ikisha kuna sina haraka. Unajua wanaume ni wanachinjingi.
Hauna haraka. Una change. Ah, watu si wote wana change.
Ah, mwanaume ni mwanaume tu.
Hawezi change. Wewe decide. Unajua una date for like 2 years ama 1 year. Unaamua mara moja. Lakini hiyo ni juu yako, si ndio? So wewe uko na chali, mna date. Wewe nao uko married, si ndio?
Yeah. Yeah.
So nyinyi ni ma best friends. Sijui ni ma best friends kiaje, as in mna huyu anaendanga kwako ama huyu anaendanga kwake ama mnakaa aje?
Yeye anakuja kwangu, sometimes I go to her place.
Oh.
Yeah.
Si mbali na kwao.
Si mbali, tunaishi tu ploti moja, so ni hapo tu karibu.
Oh, ploti moja.
Yeah.
Ah, si sasa ni rahisi. Sasa si umeshikanisha namba ya chali yako. Chali yako huyu anamjua?
Chele, ai, hamjui.
How? Haujui chali yake aje na nyinyi ma best friends?
Hajanionyesha.
Acha.
Bado hajanionyesha.
Na wewe wako si anajua wewe uko married, wako naye anajua.
Nimekuwa nikimuuliza, nikimwambia niambie, but Kuna kitu na aniambii.
Akwambi?
Eh, ananificha sijui mbona.
Mbona unafichana? Hutaki mtu wako ajulikane.
Ah.
Itajulikana.
Nitamwambia tu time ikifika.
Ama unataka kwanza upewe mimba ndo sasa.
Hakuna, hapana, si hivyo.
Ndio sasa useme huyu ndiye alikuwa mtu wangu.
Hakuna haraka nimwambie chali yangu na then maybe hapo mbele tutakuja kupitana, unaona? So mimi nangoja kwanza ikuwe stable, alafu ndo nitakwambia.
So wewe unaona tu hapa mbele mnaenda kukosana.
Wanaume, tunapea tu try kwanza.
Uamini wanaume kwani? Basi hiyo ni kama nyinyi hamjaanza ni kama huyo chali wako mmedate naye mmeanza juzi juzi ama nini? Juu sasa hamjakaa sana.
Tujakaa sana. Mm.
Sawa. So huyu hajui.
Ah, ya juu mtu wangu.
Sasa hiyo itakuwaje? Hiyo tutamcall, tutaona. Wacha tutaona vile tutafanya. Wewe bwanako huyu anamjua vizuri.
Mle wanajuana kabisa.
Wanajuana.
Eh. Because as in, mi nafanya kazi ya night shift, yeye anafanya day shift. Mi nikitoka, sometimes kama sijatayarisha supper, I do call her, anaenda kwa nyumba, anampikia. Yeah.
Oh.
So,
Wakati nampikia bwanako anakuaga ama bwanako anakuaga job pia yeye?
yeye anafanya day shift. So mi nikitoka usiku, sasa atakuwa tu kwa nyumba. Nampigia best friend yangu juu nimemwaminia, anaenda anampikia.
Oh.
Yeah.
Juu anaishi kwa same same plot.
Yeah, ni karibu tu. Ni mlango as in, tunaishi tu karibu tu. Neighbor.
Oh.
Mm.
Na sasa kwa hiyo harakati ya kuacha rafiki yako kwa nyumba, unajua cases mob zimekuwa zikitendeka kwamba rafiki yangu ameniharibia ndoa, kitu kama hiyo. Haujasikia hata kwa kwingine huko nje marafiki wanaharibu ndoa?
Nimesikia but yeye tumetoana mbali namwaminia.
Sure.
Eh.
Kuna vile bwanake huyu ashai kukuharass?
Ai, bado.
Hajawahi.
Mm.
Labda kuna vile wewe pia ushai mgombana na bwanake.
Bado.
Nyinyi wawili mshaigombana?
Hapana.
Hamjawahi?
Eh, na sijaitamani. Na hatutawahi. Eh, na hatutawahi hata.
Unajua shetani yako, shetani yako.
Tunajua wako lakini kwa hii side yetu hatuonangi shetani hakuna. Mm. Tuko sawa.
Sawa, mimi sina shida na hiyo.
Eh.
Sasa vile umesema wewe boyfriend wako huyu hamjui.
Mi simjui.
Lakini husband wake naye waga mnajuana tena, yaani nyinyi marafiki, si ndio?
Mm.
Do you talk ama waga maybe mna chat na bwanake ama labda bwanake ashai kupigia simu, "Wewe mko wapi?" kitu kama hiyo.
Eh. Bwanake ilikuwa tu mara once lakini nilikuwa tu place fulani lakini ikuwa ile story mbaya ama mambo na kudate nini nini. Juu mimi naheshimu rafiki yangu na najua ni nini yenye hutokea kama akichezwa najua hiyo feeling, so siwezi betray rafiki yangu.
Maanisha wewe ushaichezwa.
Eh, nishaichezwa. So mi siwezi taka pia rafiki yangu apitie yenye nilipitia.
Okay. Okay.
Eh.
So ni sawa. Now since chali yako huyu hajui huyu na huyu hamjui, so si rahisi kumshika vizuri. Labda tutamsanitize siku ingine. Now tunataka kujaribu huyu bwanako. Uko ready to ama tukusanitize plus tu sanitize bwanako? Uko ready?
Sina mambo, niko sawa.
Wewe umewahi cheat?
Sijai.
Uko sure hujai cheat?
Sijai cheat.
Hebu tuambie ukweli, wewe unajua wewe ndio rafiki yake mnatembea. Nimepata mkitembea tembea na yeye. Wewe ndio rafiki yake.
Aya, hapana, anapenda bwanake hajai mcheat.
Uko sure tu? Unajua bwanake atakuja watch hii video. Bwanake anaitwa nani?
Najua.
Stano.
So Stano na demu wako ndio huyu hapa. Na msanitize saizi nitaangalia simu yake. In case kuna something mpate kwa nyumba, muulize nini inaendelea. Na Stano pia tunataka kumsanitize.
Sawa.
Sasa tunataka kufanyaje? Si uko na namba ya bwanake huyu?
Mm.
Uko nayo?
Mm.
Uko na simu?
Eh, niko nayo.
Kuna katulili.
Natumianga tulituli.
Nasema watu wa night shift atakagi smartphone.
Hataki mambo mingi.
Ah ah.
Sawa, wewe ndio uko na smartphone.
Mm. Eh, mi niko na smartphone.
Now, ningependa mtume ma please call me kwa utume please call me yako at the same time wewe pia utumie bwanako please call me. Unatumia bwanake huyu, sawa?
Mm.
So mwenye atakoliwa tunataka kujua bwanako ana value nani, kama anakuvalue wewe ama ana value best friend wako over you, sawa? So tunataka tu tume please call me, yeye pia tume please call me, tuone atacall nani. Mko sawa?
Sawa. Eh, niko sawa.
Haya, twendeni sasa. Guys, subscribe wakituma please call me. Wewe pia tuma yako pia. Tuma yako kwa kusubscribe hapo. Dunga hiyo kitu, eh? Hiyo kitu ya red.
Wewe pia nitumie please call. Ukidunga hapo umenitumia please call me. Confirm kama mimi pia na cheat. Sasa na msisahau tuko na Dangulo TV pia. Msubscribe kwa channel yake na Chisaka Comedy. Mwatumie please call me by subscribing. Mmeshatuma?
Eh.
Unajua hatutaki mambo na kudelete vitu. Hii simu yako.
I siwezi delete, sasa mbona ni delete?
Huwezi delete.
Mm.
Unasema wewe umewahi chezwa, si ndio?
Eh.
Na huyu mwenye umepata saa hizi ungependa unaona mkienda aje?
Ume naona tukienda sawa. Mm.
Haujaiona kitu mbaya kwake.
Ah, so far sijaona kitu mbaya. Ni msee mpoa by the way.
Na nini unapendea bestie?
Ah. Kwa rafiki yangu, tumetoana naye mbali, amenisaidia.
Nini unampendea?
Kuna time mama tulikuwa tumepitana na yeye, nikamueleza shida zangu akanisaidia, akanipatia advice, food alikuwa ananipea, ananibaishia nguo.
Oh, ulikosana na mamako yani?
Eh.
Okay.
Mpaka nguo za ndani ananibaia. So huyu siwezi taka kumlose, ni mtu mpoa.
Oh, sasa ni kama sizi yako sasa.
Mm.
We, na wewe nini unampendea sana?
Vitu mob juu nikienda kazi, nimwache kwa nyumba yangu I feel safe. As in nyumba yangu tu iko tu sawa akiwa huko ndani, nasikia kuna venye bado pia wenye nimeacha kwa hiyo nyumba wako tu sawa.
Okay.
Yeah.
So yani ukiacha umesema unaitwa Funny.
Mm.
Ukiacha Funny kwa nyumba unajua tu kila kitu iko safe.
Iko tu sawa.
Okay, hauna ile doubt, oh, bwanangu bwanangu.
Nope.
Hauna.
Mm.
It's okay. Bwanako saizi ako job, si ndio?
Mm.
Okay, sawa. Sasa wacha tuone kama atacall kweli, tuone kama atacall. Akicall tujue mbivu na mbichi kama bwanako ako sawa ama ako aje.
Mm.
Sa na okay, mimi sikuwa na ubaya in case things happen vibaya tutatengeneza in case yani vitu zi happen inaitwago aje kando na matarajio yetu still kuna kutengeneza, si ndio?
Mm. Si ndio.
Si mmesema nyinyi mko kwa marriage for 7 months.
7 months.
So bado hii bado ni marriage changa sana, haijakawia, unaona?
Mm-hmm. Mm.
So kuna bado mnaweza ongea na msolve. Ameshapeleka mahari ama bado hii ni ya tu ya hapa mtaani tu Nairobi tu, bado hamjaenda nyumbani?
Ashapeleka, tumejuana, amejuana na wazazi wangu na pia mimi nimejuana na wazazi wake.
Oh. Yaani ashamaliza kila kitu nyumbani.
Ashamaliza.
Huyo basi hakucheat. Huyo hawezi akucheat basi.
Ndio maana namuaminia. Na ndio maana nampenda pia juu najua hawezi ni cheat.
Eh?
Eh.
Wewe pia hujaifikiria kitu kama hiyo kucheat?
Ah, siwezi.
Weh, kama mahari ishatumwa ni sawa basi. Mimi sisi watu kama sisi na utamu gani, yani tuseme difference gani unaona kabla huyu bwana wako call, difference gani unaona kati ya saizi anapiga?
Anapiga. Mm.
Amekupigia wewe?
Ah.
Unaweka silent. Wewe hujapigiwa. Hebu receive. Weka loudspeaker.
Acha niweke loudspeaker. Hello. Hello.
Peter, mambo baba.
Poa sana.
Mm-mm. Ebu wait, nimesikia. Hello. Yaani bwanangu anakuita babe wewe.
Sasa maybe kama shughuli yake na bwana wako vizuri, sasa mimi nitafanya.
Mimi hadi mwisho kuitwa babe hadi siwezi kumbuka ni lini.
Sasa mimi ndio si wa makosa.
Ebu nieleze nini na happen kati yangu mimi kati ya wewe na bwanangu. Sahi, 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 sahi nielezee. Nini inaendelea? Nini inaendelea?
Ni mtu wangu. Huyo ndio ni mtu wangu.
Hey! Ni ati umesema nini?
Ni mtu wangu.
Ati umesema nini?
Ni mtu wangu.
Yaani hizo vitu zote nimekufanya hadi panty yenye umevaa najua ni mimi ile nilikubuyia.
Sasa mimi sina makosa. Si wewe ndio wa makosa.
Yaani umesahau mahali tumetoana na wewe.
Sasa utatokaje kwa nyumba unaenda job mimi nipikie bwanako?
Unaniambia nini wewe?
Eh?
Unaniambia nini wewe?
Eh?
Nitaua mtu mimi, nitaua mtu, nitaua mtu, nitaua mtu mimi, nitaua, nitaua, nitaua.
Hapana, hapana. Hebu hapana, hapana.
Unafanya nini wewe? Unanicheza. Ndio maana unasikianga vizuri nikikuacha kwa nyumba yangu, eh? Ndio maana unaniulizanga kama natoka niende kazi. Hivyo ndio unanifanyanga, eh?
Si ndio? Sasa kama mimi ndio napendwa, eh?
Hivyo hebu toa hii panty. Ndio, toa hii panty. Toa panty.
Achana na
Toa panty.
Usimtoe
Hii panty yangu lazima niende nayo home.
Tulia kwanza, tulia kwanza wabonge.
usimtoe panty. Saizi unajua ukimtoa kamera ni mbaya.
Hiyo ni nini?
Huh?
Ananionyesha nini? Ndio maana unaeleza kama naenda kazi usiku ndio ingie kwangu, eh?
sasa mimi kama mimi ndo napendwa, sasa mimi nitafanya nini shwali?
Hey! Nitaua,
Eh? Nitafanya nini mimi?
Sasa wewe mbona ulianza lini ku flirt na bwanake?
Na sasa hii ni kama 3 months.
3 months.
Ati umesema nini?
3 months.
So ulikuwa na chill tuone. Ulikuwa na chill.
Ngoja usimpige.
Tulia, tulia kwanza.
Ngoja tu tumsikize kwanza. Ngoja tumsikize. Umesema 3 months.
Usinishike wewe.
3 months sahi.
We, hujawahi realize chochote?
Hey. Ah ah. Sijaona kitu fishy. Nitaua mtu
Usimpige kwanza, tulia. Just cool down, eh? 3 months.
Mwambie atoe hiyo panty.
Afi. Ni sawa, ngoja.
Nitakutolea hii tu, nitakutolea kitu ya 50 bob.
Na isikuwe na stain, sawa?
Nitatoa kitu ya 50 bob.
Ili isione stain. Si mimi ndo nakuja kukufulia hizo mavitu zako.
Ni sawa, tutafua, nitatoa. Oh.
Na si nyinyi marafiki. Ni nini tena unakulia huyu boy?
Ilikuwa hivi. Kuna siku huyo ameenda kazi nikapikia mzee wake. Sasa simu zake sasa akaniambia huyu dem hayuko sawa nini, amshughulikiangi vizuri yetu ni kila siku.
Kumshughulikia aje?
Yeye kila siku ni job job job, afui manguo, apiki, afanye ni,
Ati unasema nini wewe?
Ngoja,
afanye
ati hebu acha aeleze.
ampiki, amshughulikii kama ni kwa kitanda na yuko active vile. Sasa mimi ningefanya.
Wewe kama tu
Nimuulize yeye, tushaikuwa naye uko na simshughulikii vizuri.
ngojea. Ati sasa huyu amshughulikii bwanake juu ya kazi. Sasa si ni kazi hiyo anafanya ndio maanake wewe mwanzo unafanya kazi.
Hey.
Mi sina kazi bado.
Sasa ndio huyu nimesikia akisema anakubaia maluku nini vitu kama hizo, ndio hiyo panty anasema.
Panty, nataka hiyo panty.
Sijakataa huu ni baya, lakini sasa venye mzee wake alinililia
Na mbona mbetray? Bwanake ndiye alikulilia.
shida zenye huyu demu mpitia. Sasa mimi sina kuona acha mimi ninaweza msaidia ama mimi akanikataa mimi nikaingia box. Sasa mimi singekataa.
Hebu kwanza nipe simu yako tuangalie. Unajua tunaweza sema hivyo, tunaweza jam. Hebu niweke password. Tunaweza jam, unaweza
Hey! Hey! Hey!
Tulia, tulia kwanza.
Ebu na eke mbio.
jam hapa na kumbe hata hakuna kitu inaendelea.
Eka.
Kwa call logs ni yeye ndiye ametoka kwa call sasa hivi. Tuende kwa WhatsApp. Yes, WhatsApp iko na nini?
Iko na password.
Iko na password. Hebu tuwekee password.
Hey, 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 hey. Nitaua mtu leo.
Bestie sasa.
Yaani hadi unamsave na emoji za kuma. Hiyo imagine inamaanisha nini? Imagine inamaanisha nini? Eh? Imagine inamaanisha nini wewe?
Ngoja.
Nitaua mtu.
Ngojea. Ngoja.
Tulia kwanza, tulia.
Ngoja. Simtulie tu kwanza tuangalie.
Shika mkebe yako.
Yaani hadi unabaiwa smartphone mimi nikitumia tu ni wewe.
Tulia.
Si pole.
Smartphone si ni yako.
Si yangu.
Unaona simu yenye natumianga yeye kitumia smartphone.
Kai, tulia. Tulia.
Wewe utaniumiza.
Bro.
Sijamalizana na wewe wewe.
Wewe utaniumiza.
Sijamalizana na wewe.
Simtulie kwanza tuangalie hizi messages.
Tulia kwanza uangalie simu, pengine ni kuitana tu wameitana. Si ndio rap? Siku hizi watu wanaitana mabebe nini.
Labda nikuitane.
Hii ni nini emoji ya kumwaga? Hii ni maji gani hii inamaanisha nini?
Sawa. Acha tuangalie. Chukua hii. Si msipigane tu hapa hivyo. Acha tu tuangalie messages tujue kama ni kweli wana flirt ama ni aje. Hii ni namba ya bwanako, si ndio?
Eh, ni hiyo.
Sawa. Yeye ndo matext, hey Fanny, mbona ukanichocha jana unakaa usiku na hukuja? Alafu tulia tu, tulia tu. Alafu akasema aki pole handsome. Mam ngoja. Mam ndo aliniweka na kazi mob yake. Akakujibu sasa aki si ungenishow surely. Fanny akajibu okay pole please just forgive me.
Ati unamuita babe.
Ngoja. Pole.
Unamuita babe.
Sasa kama ushughuliki mtu wako sasa mimi nitafanya nini?
Ngoja tu kwanza.
Sasa mimi nitafanya.
Wewe nitakuua wewe, utamalizana leo.
Nitafanya nini kama ushughuliki mtu wako? Sasa mimi nitafanya. Ha? Bo uniache.
Ngoja, acha nimalize chats. Okay pole please just forgive me babe. Sijawahi kukudisappoint ni jana tu. Alafu bwanako akasema okay I understand. Sasa unapangaje cause nakuona na Lucy hadi siwezi kukuita tuongee juu atagundua. Then ukasema leo si Lucy anaenda job usiku. Akamwambia yes.
Huyu nitaua.
Ka ready hapo wasiumizane. Akakwambia yes. Akakwambia yeah. Then Fanny akasema nitakam by 7 PM.
Hey, nikitoka niende kazi. Ndio na
We, akasema nitakam, huyo akajibu alright. In fact leo nadai twende out, si wajua ni weekend.
Mimi hadi nishapelekwa out, wewe unapelekwa out kanani?
Tulia.
Mimi hadi nishapelekwa out. Eh?
Sawa. Then akajibu wow, sawa babe. So nivae vipi? Akakwambia vaa ile luku nilikubuyia last week. Ukasema okay babe, see you there. Alafu akakwambia akutumia hizo emoji.
Yaani hadi umebaiwa nguo na mimi sijainunuliwa.
Usimpige. Tunataka tu atueleze vizuri. Nini tunaona hapa? So mmekuwa mkichat na bwanake.
Eh.
Shika hii simu. Kwa hiyo kumaanisha wewe si tu unapenda huyu rafiki yako. Wewe uko pale after her husband.
Mimi nilikuwa mimi nampenda. Lakini sasa venye si nimekwambia bwana yake alikuja akanilia venye huyu mfanya mshughulikiangie mfanye nini. Sasa si mimi venye nikata sasa mimi nikaingia box.
Unajuaje simshughulikiangi?
Sasa kama mimi niliambiwa, si mimi niliambiwa, sasa mimi ningejuaje kama ama ushughuliki?
Huu nitaua. Nipeni ruhusa nimalizane na msichana.
Wewe kila siku umeenda kazi, kila siku umeenda night shift. Sasa unataka afanye nini? Si ni poa mimi kuliko
Nitakuua wewe.
nini? Aende tumalaya huko nje.
Yaani wewe ni rafiki yangu na unanifanyia hivyo. Wewe ni rafiki yangu na unanifanyia hivyo.
Ah, tulia, tulia, tulia.
Shwali, wewe ni rafiki yangu na unanifanyia hivyo.
Tulia.
Niache.
Tulia. Tulia. Sasa yani hauna hata pole kwa rafiki yako.
Pole gani na mimi namshughulikia bwanake?
Tunasema nini?
Kama si mimi angekuwa nje.
Yaani wewe ni rafiki yangu na unanifanyia hivyo.
Pole gani na mimi nakushughulikia bwanako?
Yaani after all those things zenye nimekufanyia unanifanyia hivyo shwali.
Kama hujui kutunza mtu wako, acha mimi nikutunzie. Sasa kama hujui kutunza mtu, eh?
Unanifanyia hivyo. Mimi naua. Tumalizane.
Tulia, shika shika huyu, shika utaumizana, shika huyu. Sasa hii tutasolve aje?
Bana.
Shida.
Yaani after all those things nimekufanyia. Hivyo ndio unanilipa. Hivyo ndio unanilipa.
Sasa
Nitaua.
ng'ang'ana na huyu. Tutasolve hii aje sasa? Wewe umekaa kwa ndoa 7 months.
Eh.
Umesema wazazi wako wanajua hadi huyo kijana. Mbona uharibu ndoa ya wenyewe? Si ati mambo na sijui kumpea. But hata kama ni kumpea, so ungemwambia tu huwezi, ni best yako huyu. Kwani alikuforce?
Hakuniforce, nilikataa. Nilikataa karibu one month nikikataa. Lakini sasa aka insist.
Okay, I will insist.
Ali insist.
Wakati hiyo siku ya kwanza ilikuwa wakati gani? Juu huyu si anaenda kazi usiku na mchana ako pale. Ilikuwa na wakati gani huo?
Ilikuwa last year mwezi wa 10. Hapo ndio alinianza. Nikamkata hiyo mwezi wa 10 yote.
Huko kakubali kuanzika eh?
Si nikakata hiyo mwezi wa 10 yote hakutaka kusikia. Sasa si mimi mwezi wa 11 ndio mimi nikaingia box. Sasa mimi ningefanya na ni msimu wa festive.
Hebu niache.
Sasa mimi nikaingia tu na kichwa.
Sasa uliingia ndo uweze kununuliwa vitu ama nini? Unajua wasichana wakati wa festive ndo mnakuanga hivi. Sasa wewe
Pia mimi nilimpenda. Sasa mimi nikaingia tu hapo sasa mimi.
ulimpenda bwanake huyo.
Juu vitu zenye pia mimi unifanyia bado ziko poa.
Huyu naua. Huyu naua.
Zilikuwa poa.
Ni
Tulia. Tulia. Ati nini zilikuwa poa?
Ananipeleka out, anafanya shopping, anafanya nini?
ati anakufanyia nini wewe? Ati anakufanyia nini?
Shopping, shopping.
Ati anakufanyia nini?
Sasa mimi ningekataa.
Mimi hadi shopping yenyewe sijaifanyia kwa hiyo nyumba.
Sasa mimi ningekataa. Na mimi sijafanyia hizo pesa kazi.
Hapo mniambia sitaua.
Msipigane. Sasa tukiachilia tutaachilia aje hapa?
Vijana hata solve kitu fiti.
No. Huyo husband inafuata tungempigia tena. Tujue itakuwaje. Na ako job. Umesema ako job?
Ngo kazi. Ufanya kazi day shift.
Hii ni ya
Hata si amebaiwa smartphone.
Kwa hiyo mkebe unyamaza.
Nana amebaiwa smartphone na nani sasa?
Unaona
Si nibe na hiyo tano.
na mimi hadi nikileko hiyo nyumba nilibaiwe simu, hiyo ndio nili uniambie sitaua.
Usinini.
Uniambie sitaua.
And your neighbors mko kwa ploti moja.
Kuharibu best friend.
Sasa utafanya aje wewe juu sasa ushaharibia mwenzako?
Sasa nitafanya.
Panti utoa wewe.
Hata nakaa nakijua ile kaswende ya mwisho alikuwa nao ni mimi ndio nilikuwa nimepatia huyo bwana yake.
Kaswende tena.
Ni mimi nilikuwa nimepatia huyo bwana yake huyo stano.
Kaswende.
Lakini mimi sikutaka kumwambia mapema.
Raf.
Ni Ako na shida?
So nini kiasi, ako na shida kiasi.
Lucy.
Sitakata.
Lucy. Lucy, Lucy is fine. Lucy.
Tulia.
Lucy.
Cut kwanza, cut kwanza.
Lucy.
Cut, cut.